Takwimu za ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS ya mwaka 2020 na mwaka 2021 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS mwaka uliopita inaonyesha asilimia 57 ya Watanzania hawapo kwenye ndoa licha ya kufikia umri wa kuoa. Hata kwa wale waliopo kwenye ndoa, idadi ya talaka inaonekana kuongezeka mwaka hadi mwaka. Takwimu za Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA zilizochapishwa na vyombo mbalimbali vya habari zinaonyesha mwaka 2019 talaka zilikuwa 442, mwaka 2020 zilifikia 511 na mwaka 2021 kulikuwa na talaka 550. Je, hali hii ya kuongezeka kwa talaka na migogoro ya ndoa chanzo chake ni nini? Hawa ni baadhi ya wananchi wanaeleza.
Ni kukosa kujua nini maana ya ndoa, lakini pia mwanzilishi wa ndoa ni nani na anataka nini. Kwa watu kutokujua hivyo vitu vinapelekea watu kufanyaje, kufanya au kuingia ndoa kutokana na interest zao na matamanio yao, ndio inaopelekea sasa mtu akishaingia kwenye ndoa anapokutana na changamoto, zile vitu vinampelekea kufanyaje, kuona kwamba huyu mtu afanyaje, hanifai tena. Lakini kingine ni kwamba mitandao sasa hivi ni mingi na watu wengi wanaingia mitandaoni, wanaona maisha, wanachukua maisha ambao au wanaishi maisha ambao sio ya kwao.
Uvumilivu kwa wanandoa haipo. Baadhi ya wanawake pia kwa upande na wanaume. Mwanaume anaweza akatoka akaenda kazini, akirudi, mke wangu nimepata kiasi fulani. Mwanamke akamjibu akasema, kwa pesa gani hiyo uliopata? Naomba nivumilie, tutapata. Mwanamke hawezi kuvumilia kwa kile kipato cha mwanaume wake ni kidogo. Ndio inapelekea anapewa talaka, anarudi nyumbani kwao. Kwa sababu mtoto wake anakuwa sio mvumilivu kwa mumewe. Lakini ukiwa mvumilivu, talaka hazitokuwa nyingi kwa jamii.
Tuseme tu hasa vijana hawezi akawa muwazi kwa wazazi. Sasa mimi nitamshauri nini wakati hajanipa ukweli? Nitamwambia nini? Unastukia tu mtoto keshaondoka, yupo sehemu anakaa huko, baadaye tena unamwona karudi. Basi ndo changamoto zaidi.
Kutokana na hali hiyo na simulizi za ndoa nyingi kuwa katika migogoro na mwisho wake kupeana talaka, tumewatafuta viongozi wa dini kujua kwa upande wao wanalionaje tatizo hili.
Kabla tujafika mahala kwa zama hizi, kwa nini ndoa hazidumu na talaka zimekithiri? Zamani wazazi wenyewe ndio walikuwa na jukumu la kuwachumbia watoto wao. Yaani baba anaweza akaenda katika familia nyingine kwa muda, akamtazama, akamwona binti ambaye amemfurahisha ndani ya familia ile. Kwa hiyo yule mzazi ambaye ni baba wa familia nyingine akaongea na mzee mwenzie kumwambia, bwana, nitafurahi na nitapenda kama tutakubaliana binti yako aolewe na kijana wangu. Lakini leo ndoa zimekuwa shida, talaka zimekithiri, zimekuwa nyingi. Unamkuta binti wa miaka 20 ana vyuo vitatu. Nikizungumzia vyuo sio university, nakusudia vyuo kwa maana ndoa. Kaolewa ya kwanza kaachwa, kaolewa ya pili kaachwa, kaolewa. Lakini hawa wazazi pia hawana tathmini wala kujiuliza, hivi ni kwa nini binti yetu anaolewa anaachika? Pengine jibu analipata, atajua mwenyewe alimng'ang'ania huyo mume. Mimi tulimwambia sisi, tulimshauri sisi, lakini hakutaka kutusikiliza. Sababu nyingine, watu hawaoani kwa mapenzi au kwa upendo, wanaoana kwa tamaa. Kwa maana mtu anamtamani binti au binti anamtamani mvulana. Sasa wakisha wakaoana kwa matamanio, basi wakishafika wakakaa wakafanikisha ile matamanio yao, kila mmoja anamchoka mwenzie muda ule ule, tamaa yake inakuwa imeisha, anamtamani mtu mwingine. Vijana wa sasa na mabadiliko ya globalization.
Kwa nini ndoa nyingi leo hii zinavunjika? Watu wanakaa miezi 3, walipanda mafarasi na nini, wamesherekea, wamefurahi, Lakini baada ya muda unashangaa, sisi ni wachungaji, unashangaa watu wanakuja, mwanaume au mwanamke anasema simtaki kabisa huyu mwanamke ama simtaki kabisa huyu mwanaume. Sababu ya kwanza, watu kuingia kwenye ndoa bila kujua kusudi la ndoa. Wanaingia tu kwa sababu ya mihemko, mihemko ya kingono, niite ya kingono, ambayo watu wanakutana wanadhani kwamba ndoa ni ishu ya ngono, basi wanachukuana, au wengine anashangaa binti amepata mimba, kwa kuwa amepata mimba analazimika tu kuingia kwenye ndoa, na ile kijana analazimika kuoa. Kumbe ameingia kwenye ndoa bila utashi, hata bila maandalizi, kwa sababu ndoa lazima uwe na maandalizi. Kwanza lazima uwe na ukomavu, ukomavu wa kimawazo, ukomavu wa kimaamuzi, ukomavu wa kiuchumi, kwa sababu unapokuwa mwanandoa, hasa mwanaume, kwanza anakuwa provider. Mwanaume ni kichwa, ni provider. Kwa kuwa ni provider, lazima uweze kutatua matatizo ya ambayo yanajitokeza na kufanya maisha yaendelee pale katika familia. Kwa hiyo kuachana kumekuwa na madhara makubwa sana. Watoto wa mitaani, kwa sababu wamekosa ile nurturing, yale malezi ambayo Mungu alikusudia yawepo, imeleta shida sana.
Je, kama hizo ndiyo sababu za wanandoa kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, suluhisho la kadhia hii ni lipi?
Turudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muasisi wa ndoa, anayo maelekezo na anayo makusudi ya kuiumba ndoa, lakini kuiendeleza ndoa, ndoa yenye furaha na ndoa yenye amani.
Tuwe makini vijana na wasichana tunapokuwa tunataka kuingia katika mfumo wa swala zima la kuingia kwenye ibada ya ndoa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tunkahul mar'atu li arba'a, mwanamke huolewa kwa sifa nne, mambo manne. Kwanza limaliha, kwa mali aliyokuwa nayo, walijamaliha, uzuri aliyokuwa nao, lakini pia vile vile walinasabiha, au hasabiha, nasaba ya mke nayo iko vipi? Uwezo ukaona baba watoto bangi, baba mlevi, mama kadhalika, huo uko kila siku anachapana ngumi, kila siku anatoa na mangeu, unakwenda kumuoa binti hapo hivi, unataraji kesho na kesho kutwa kuna sulhu? Mmesha kidogo mmegongana kidogo, unakwenda kulipeleka swala nyumbani kupatikanike sulhu. Hakuna sulhu zaidi ya kwamba kwani uling'ang'anizwa kwenda huko, rudi nyumbani bwana.
Mtazamaji, hii ni Habari Plus Online TV. Usiache kulike, kushare kwa wengine habari hii, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.